Habari yako? Naomba hii picha.
How will you bring this?
Familia yako iko wapi?
Where is your family?
Tokea Kagera, familia yangu iko Kagera, ila watoto wengine wako Dar es Salaam. Mume wangu ndio yuko Kagera. Huyo mtoto ni marehemu, alifariki kwenye ngozi njia za kutatanisha.
Eh?
Ni marehemu huyu.
Ni marehemu nani?
Who is late?
Dickson Mtaiwa.
Ha?
Dickson Mtaiwa Rugira.
Mume wako yuko wapi?
Where is your husband?
Mume wangu yuko Kagera.
Anafanya nini?
What is he doing there?
Hana kazi, alikuwa ni mfanyakazi akasima, akafukuzwa kazi ya kwanza ya serikali, akawa na kazi ya shirika na yenyewe akafukuzwa, akawa mkulima.
Hebu sema Bwana Yesu, nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Yesu atafanya njia pasipo na njia.
Jangwani. Tena tena atatoa maji pasipo na maji mwambani.
Bwana Yesu
Lord Jesus
ni nafasi ya kila mtu
is a chance of everyone that believeth, so that they can have peace and life
aaminie ili awe na amani na utulivu wa maisha.
Yes.
Lakini vipi unapomuita na bado machungu yamekutawala?
stillness. But the way you call him and still pain dominates you, Mama,
Mama, naona moyo wako uko kwenye mzani wa kifo.
I see your heart is in a scale of death.
Ndiyo baba.
Umepigwa matokeo
You were stricken with events
Ndiyo baba.
mpaka ukaamua kukiri
until you confessed
Ndiyo baba.
mauti.
death.
Ndiyo baba.
Umekiri mwenyewe kwamba afadhali nisingekuwa naishi na kuyaona haya.
You confessed yourself, it is better I would have not lived and seen this.
Ndiyo baba.
Iko kitu Mungu ananiambia.
That thing God tells me.
Sawa eh?
Okay?
Ndiyo baba.
Kwa sababu
Because
wewe ni wa kwake.
you belong to him.
Ndiyo baba.
Wewe shika
You
Ni wako.
picha.
hold the picture.
Wewe ni wa kwake.
You belong to him.
Ndiyo baba.
Na haya yote unayohitaji
And all this that you need
yanaanza na wewe,
Ndiyo baba.
begins with you.
hayaanzi na picha.
They don't begin with a picture.
Ndiyo baba.
Umeelewa vizuri?
Do you understand?
Mungu ameshamkatia tamaa.
Nakuelewa baba.
You have already given up.
Right now una fight kwa ajili ya watoto,
Sasa you fight because of your children.
Ndiyo baba.
lakini moyo wako umeshatoka kwake siku nyingi.
But your heart has already been far from him.
Kuna mgogoro mkubwa sana
You have a great conflict
Ndiyo baba.
katika familia husika ya watu kutumiana kichawi.
in that family of people being using each other in
Ndiyo baba.
Ah?
divinity.
Ndiyo.
Prophesy, man of God.
Mami,
Mama,
Beba.
naomba nikusaidie kitu.
let me help you something.
Ndiyo baba.
Sawa eh?
Ndiyo baba.
Naomba nikusaidie
Let me help you
Kitu.
kitu kimoja.
one thing.
Ukweli wa haya
The truth of this
Ndiyo baba.
yanajulikana na Mungu.
are known by God.
Ndiyo baba.
Sio hivyo mnavyofikiri nyinyi.
It is not how you think about.
Ndiyo baba.
Ah?
Ndiyo baba.
Sio hivyo?
It is not
Ninavyofikiri.
Kwa sababu hichi kitu kimeibua mambo yasiyofaa
because it has brought up things which are not worthy.
na kila mmoja kukimbilia kwa waganga.
And everyone ran to witch doctors.
Ndiyo baba.
Watu hawaishi kwa amani.
People are not in peace.
Wengine wamekimbia mpaka nyumbani.
Others have even run away from home.
Wanaogopa kulogwa.
They are scared of being enchanted.
Ndiyo baba.
Ha?
Ndiyo.
Unaweza kukimbia shetani?
Can you run away from the devil?
Hapana.
Ha?
Hapana baba.
Shetani anapingwa, hakimbiwi.
The devil is fought against.
Mpe Yesu makofi mazuri.
They are not run before.
Lord Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Hebu sema, Roho wa Mungu nisaidie.
Say, the Spirit of God help me.
Roho Mungu nisaidie.
Nahitaji utetezi wako.
Nahitaji utetezi wako.
I need your defendance.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Mtengenezaji wa matokeo yupo.
The one who makes the results is there.
Ndiyo baba.
Mtengenezaji wa matokeo
The one
Yupo.
yupo, lakini sio hivyo mnavyofikiri ninyi.
who molded the results is there. But it's not how you guys think.
Ndiyo baba.
Ha? Shida
The problem
ya mume wako
of your husband,
Ndiyo.
ni alikataa kukusikiliza,
he rejected to listen to you,
Ndiyo baba.
akaipa kipaumbele kwao.
and he gave the first priority to his
Ndiyo baba.
Ah?
family.
Ndiyo.
Akaamua kuwasaidia
He decided to help them
Ndiyo baba.
na kuwapa alivyowapa.
and to give them
Ndiyo baba.
Leo wanamchukulia kama mbwa.
what he gave them.
And today they treat him like a dog.
Ndiyo kabisa baba, unavyosema ndivyo ilivyo.
Na hicho ndicho kitu kilichokukatisha tamaa kwake.
And that is what made you give up on him.
Kwa sababu ulijitahidi kwa namna yote akakataa kukusikiliza.
Because you tried in every way and
Ndiyo baba.
Eh?
refused to listen to you.
Ndiyo.
Sasa hivi anaishi maisha ya ajabu.
Now he lives a mysterious life.
Anafanya vitu vya ajabu.
He does mysterious things.
Na wewe unaona sasa ngoja nikimbilie huku.
And you decided to run this side.
Mami, pamoja na hayo yote, ulishakubali kuwa mke.
Mama, aside from all, you have decided and
Ndiyo baba.
Beba
agreed to be a wife. Carry,
ili tupate njia.
Oh yes.
so that we can find a way.
Be Yesu makofi mazuri.
Ndiyo baba.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Mami,
Mama,
Be baba.
unanielewa ninachokuambia?
do you understand what I speak of?
Naelewa baba.
Eh?
Ndiyo.
Tunaanza naye huyo huyo.
We start with him.
Ndiyo baba.
Tunaanza naye
We start
Huyo huyo.
huyo huyo.
with him.
Huyu tutamfichua, mtamuona tu.
This will unveil him. You'll see him.
Wewe niachie picha, yeye mtakutana naye huko barabarani.
Just leave the picture. You will encounter with him on the road.
Oh yes. Shangilie Yesu.
Asante Mungu. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante baba.
Sio kila kisichoonekana hakipo.
Not everything that is not seen does not exist. No.
Mengine yamefichwa msione.
Others are hidden for you not to see.
Yeah.
Na nyie hamtaki kutafuta.
And you don't want to find.
Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa.
The scripture
Yes.
Lakini haijaishia hapo, imesema pia tafuteni
says, pray and you shall be given.
Ndio.
Says, find and you shall
nanyi mtaona.
Yes.
see.
Si ndio?
Yes.
Isn't it so?
Manake kuna vitu vingine vipo lakini vimefichwa.
That means there are other things that are existing, but they're hidden.
Mama, wewe niachie picha.
Mama, just leave the picture to me.
Sawa
Amina baba, amina.
eh? Wewe niachie
Picha baba.
Just leave the picture.
picha. Huyu lazima aonekane na watakao muona ni wao.
He must be seen.
Oh yes.
And the one who will see him are them.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Asante Mungu baba.
Glory to Jesus.
Umenionekania Mungu, asante.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie unaweza ukafichwa
Look at your neighbor and tell them, you might be hidden
Unaweza ukafichwa na
na unatembea
and you're walking.
unatembea na
na watu wasikuone.
And people might not see you.
watu wasikuone.
Huyu mtu yupo na aliwatokea ndugu zake mara nyingi sana.
This person exists.
Ila sasa namna ya yeye kuonekana, wewe weka hiyo picha madhabahuni pale.
The way of him being seen, place it on the altar.
Atakapoonekana mtupigie simu tutoe picha.
When he will be seen, just call
Amina baba.
Sawa?
Shangilie Yesu.
us so that we can move the picture.
Hapa.
Come here.
Thank you, Jesus.
Njoo.
Come.
Unajua kwa nini wakafanya hivyo watoto?
Do you know why they did that to the children?
Sijui baba.
Eh?
Sijui.
Hujui?
You don't know.
Ndiyo baba.
Lakini simwachie Yesu.
Leave it unto Jesus now.
Hebu sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
nisaidie.
help me.
nisaidie.
Nisaidie.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
utando wa mauti
the death spirit that is dominating the soul of this woman, even now, let it deliver place.
unaotawala nafsi ya huyu mama tangu sasa uharibike. Come out! In the name of Jesus. Live! In the name of Jesus Christ. Ninakung'oa kwenye miguu. Hiyo chungu iliyotengeneza hali ya miguu kuwaka moto na kigeuza kwenu katika jina la Yesu. Natamka mifupa iliyo hai, nyumba iliyo hai, kizazi iliyo hai, uchumi uliofufuka. In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Leta mafuta.
Bring anointing.
Mama,
Mama,
hongera.
congratulations.
Amina baba.
Kuna niangalie.
Look at me.
Ndio maana nikakwambia rudisha moyo, sawa?
That's why I told you.
Eh?
Ndiyo baba.
Ya, rudisha moyo. Kuna haki
Restore your heart, because
za mumeo
Ndiyo.
zilizofichwa.
the rights of your husband that are hidden.
Baya zaidi walificha mpaka jina lake.
Worse enough, they even hid his name.
Ndiyo.
Lakini Mungu atawarejesha upya.
But God will restore afresh.
Amina baba. Amina.
Glory to Jesus.